Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, kama kawaida yetu, kwanza tunaomba radhi, jana tukupeleka kipindi cha TikTok kutokana na sababu ambazo haziwezi kuzuilika, lakini leo tuko live na tunapenda tuzungumze na Waislamu na sio Waislamu. Jana nilipokea maswali lakini kajiuliza huyu mtu ana akili zake ziko sawa sawa? Sababu kuna swali mtu unaweza ukauliza ni kipimo cha kuona huyu mtu ni Muislamu lakini Uislamu wake una mashaka dhidi ya Qur'ani yake. Mfano, anasema juzi amecomment kwenye YouTube yangu, anasema Sheikh Mwaipopo, Dar es Salaam sasa kuna shekhe mpya. Shekhe mpya huwa anapinga dawa, hakuna tiba za kisuna za kutibu kisukari. Wapi Mtume alitibu kisukari kwa kutumia dawa za kisuna? La, subhanallah. Kwa kweli kama tuna Waislamu wa sampuli hii, kwanza nitangulize ni aibu na ni kichefuchefu. Kwa kweli kama Muislamu anakuwa na akili hizi za kusema eti wapi Mtume alitibu sukari kwa kutumia dawa za kisuna, basi Waislamu hata ndege wasipande, sababu ni akili za kushikiwa. Wapi Mtume alipanda ndege? Kwa sababu hata ndege Waislamu wasipande. Wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda ndege? Basi Waislamu hata kuvaa suruali wakachomekewa kaulamba mkanda nje wasiulambe. Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulamba mkanda nje? Kama utakwenda kwa akili hizo, hata umeme tunaotumia Waislamu wasitumie umeme. Wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia umeme? Kwa hiyo kuna logic nyingine, kuna hoja nyingine mtu akitoa ndio unapata akili kwamba kumbe tunaongea na watu wenye uwezo wa chini kabisa ambao hauwezi kunamulika. Kwanza watu wajue Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio kwenye hasara kubwa ya Waislamu. Haikuletwa kwa ajili ya Waislamu hii Qur'ani. Watu wanaojidanganya kwamba ni kitabu cha Waislamu, Qur'ani sio kitabu cha Waislamu, ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wajue ni maneno ya Mwenyezi Mungu yameletwa kwa watu wote, watu wote, kwamba ndio constitution, ndio mwongozo wa walimwengu wote duniani. Wakitaka physics, wakitaka biolojia, wakitaka chemistry, wakitaka masomo yoyote, hata ukitaka kuwa pilot ni lazima uisome Qur'an. So uisome kama tunavyosoma sisi, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka. Usiisome hivyo Qur'an. Hiyo ni ibada ya kufanywa msikitini, watu wanafanya ibada. Lakini tunaposema kuisoma ni kuitambua, kuzama dipsi kwamba Mungu ametaja ndege ndani ya Qur'an. Anahitajaje helicopter? Anahitajaje aeroplane inayoruka angani? Kwa nini Mungu ameitaja? Unazama dipsi kufanya research, utafiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kwa ajili ya Waislamu, ni maneno ya uongo, tunadanganya watu. Qur'ani imeshamueleza sura ya 21 aya 107. Mungu anasema tukumleta Muhammad ila awe rehema kwa ulimwengu wote. Sasa utasemaje ni kwa ajili ya Waislamu mtume? Acha hiyo. Waislamu kwa sababu tuna kasumba ya kujidanganya kwamba eti Qur'ani kwa ajili ya Waislamu, ni maneno ya kujidanganya kabisa kabisa. Qur'ani ni kitabu cha watu wote. Sasa wazungu walitambua nukta hii kwamba Qur'ani kwa ajili ya watu wote, wakaichukua wazungu, wanafanya mambo makubwa sana duniani na dunia inashangaa. Alafu Waislamu tumebaki kulalamika wazungu. Leo nilikuwa naongea na kijana mmoja yuko Ulaya, sitaki kutaja nchi gani, lakini hayuko Afrika, yuko kwa wazungu koko. Anasema kwamba wazungu hawana uwezo. Au nikamwambia wewe kijana, maneno gani ya kipumbavu hayo? Kuna maneno mengine ya kijinga unaweza kuzungumza dunia ikaona ni mjinga. Unaweza kusema wewe Mwafrika wazungu hawana uwezo. Wewe umetoka nchi ambayo bado inajadili barabara kwa dunia ya leo, nchi ambazo bado zinajadili maji. Umeenda kwa wazungu Unakula, unalala, mambo yako yanakwenda. Unasema tu wazungu, anasema tu Afrika tuna uwezo kuliko wazungu. Kweli? Haya maneno mimi wanasema kila siku Waislamu ni ya kujidanganya. Wazungu wametulia kuiangalia Qur'an, ndio maana unaona ni watu wana mafanikio. Sifa ya kwanza ya wazungu walioiamini Qur'an, wallahi na hapa ni sifa ya ukweli. Qur'an sifa yake ni kuwa mkweli. Hiyo ni sifa ya kwanza ya wazungu. Na Mungu amesema, enyi mlioamini, mcheni Mungu na kuweni wa kweli, wenye kutekeleza Uislamu wenu kwa vitendo. Mzungu ana ukweli. Ndio maana hata katika ahadi unaweza ukachukua program na Muislamu wenzio, alafu anakuambia ukiwahi kufika anakuambia Sheikh, la una ahadi za kizungu. Sio za kizungu, mzungu mwenyewe amekoti ndani ya Qur'an, kamkoti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hapa lazima watu waelewe sifa ya kwanza ya Uislamu ni ukweli. Sasa Waislamu wengi waongo, bahati mbaya ni waongo. Waislamu tuliokuwa wengi, baadhi, sio wote, na huo uongo sio Uislamu wala Qur'an wala Mtume, ni sifa ya Kiyahudi ambayo tunaigangania sana. Sifa ya pili ambayo Waislamu wengi tutakwenda kujibu kwa Mungu ni unafiki uliojaa husda. Nakwambia ni kweli, unafiki uliojaa husda. Muislamu yuko tayari kumpinga Muislamu wenzake hata kama yuko kwenye haki, hayuko tayari kusimamia haki kwa sababu ya kumfurahisha fulani, kwa sababu anampenda. Na haki, nikuelezeni Waislamu, tunaposema haki, haki lazima iwe na upande, na unapopeleka haki utegemee kupata maadui wengi. Na ndio maana mitume walikuwa na maadui kwa sababu walisimama kwenye haki. Hiyo nilikuwa natoa kama supu. Sasa nataka nizungumze kidogo. Jana nimezungumza kuhusu sukari, nikazungumza ugonjwa wa presha, nikazungumza ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Nimepata changamoto, mtu mmoja kanitumia comment kwenye YouTube yangu, anasema Sheikh Mwaipopo, hapo umedanganya kuambia mtu mwenye ugonjwa wa kisukari anywe maji, eti akinywa maji sana yanaenda kuvimbisha miguu. Subhanallah. Unajua kuna watu wa falsafa wanasema kama hujui hebu kaa kimya, unatia aibu. Hizo ni comment za kishamba na za aibu. Hivi kwa akili yako ya kawaida tu, mtu mwenye sukari, jamani, yaya maji mtu mwenye sukari anapokunywa yanakwenda kuisafisha figo, kwa sababu figo ya mtu mwenye sukari inafanya kazi kubwa sana kuliko figo ya mtu wa kawaida ambaye hana sukari. Na ndio maana mtu mwenye sukari kuharibika figo ni simple tu. Sasa yale maji unayokunywa kwa wingi yanakwenda kukusaidia sana katika mwili wako. Na mtu mwenye sukari maji ukauka kwa wingi, na hasa wale wanaokojoa sana usiku. Mtu mwenye sukari mwili wake unachemka sana, unapata joto kali. Maji ni dawa, maji peke yake kwa mgonjwa wa sukari wallahi ni dawa. Acha mgonjwa wa sukari, nenda hata hospitali kamuulize daktari. Hata usipokuwa na sukari tu, maji kama maji ni dawa, na Mungu ameeleza katika maji kuna uhai. Maji peke yake, hata mtu asiyekuwa na chochote na maradhi yoyote, daktari yoyote anakuhimiza unywe maji kwa siku lita 5. Umekosa lita 5, basi unywe lita 3 kwa siku. Ndio usalama wa mgonjwa mwenye kisukari. Kwa hiyo ndugu yangu uliye comment hiyo, bado uko wrong. Tusiwadanganye watu, wanywe maji kwa wingi. Chakula cha mtu mwenye sukari, mboga nyingi, sawa eh? Kitoweo inakuwa kidogo, hata wali unakuwa ni kidogo. Kwa hiyo sukari, wale wagonjwa wenye pressure, kama mtakuwa mko dhahiri, mnaweza mkatupigia namba zetu za simu zinapita hapo chini, au 0756 36 19 06. Narudia 0756 36 19 06. Hayo ni maradhi ukiwa na sukari, vidonda vya tumbo, ukiwa na pressure, ukiwa na mshipa wa ngiri ule hernia, basi tupigie simu, tutakusaidia popote ulipo. Tunatuma dawa zetu kwa DHL popote ulipo, na kama uko nje ya nchi utapiga kwa WhatsApp. Sasa nataka nianze kukusomea au kukueleza dalili za mtu aliyeathirika na uchawi au na shetani. Naomba uzisikize kwa makini dalili hizi.
Mtu aliye na uchawi mwilini au ana shetani mwilini mwake. Dalili ya kwanza, unaweza kuwa unaota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa ukiwa umelala, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa kitu kama chale mwilini mwako. Hii ni dalili ya kwanza. Ukiona mwili wako uko hivyo, ujue una tatizo la kishetani au la kijini. Dalili ya pili, unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au wanyama. Naomba nieleweke, ni dalili ya pili ya mtu mwenye uchawi ambaye amelogwa au mtu mwenye shetani wa kijini. Dalili nyingine, unaweza ota unalima na asubuhi unaamka umechoka. Ninaeleza taratibu ili watu wanielewe. Dalili nyingine, unaweza kuishi mwili wako kuna vitu vinatembea. Yaani unaishi mwili wako kuna vitu vinatembea. Dalili nyingine, dalili nyingine ya nne au ya tano, kuishi ganzi. Yaani unasikia ganzi kali sana mwili mwako na kichwa kuuma sana upande mmoja kisichokuwa na kupona. Ukienda kwa daktari kichwa chako bado kinauma tu. Dalili nyingine, macho kushikwa, kushindwa kuona mbali. Au dalili nyingine ya ushirikina ya uchawi, kupata ajali ya gari, ajali ya pikipiki hapa na pale, mtu kupata maradhi yasiyotibika, kushindwa tendo la ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi, kuwa na hasira zilizopita kiwango, kujiona mtu wa maana wa thamani wakati hauko hivyo, kuwa unasikia kizunguzungu kila wakati, kusikia vichomi mwilini na mwili wako kuwa unakufa ganzi kila wakati. Ukiona una dalili hizi na kuota ndoto za kutisha kama vile uko baharini au kama unapaa au kama umezungukwa na wanyama wakali, hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Dalili hii ndugu yangu Muislamu, kama unayo na hata usikuwa Muislamu, na wakati mwingine uume kurudi ndani na kuwa mdogo kama pilipili, matiti kurudi ndani kwa mwanamke ghafla, kumchukia mke au mume kumchukia mwanaume, anamuona mke wake ni mbaya kama ana sura ya mnyama fulani hivi na kumwona afai. Ukiwa mbali unamuhisi mkeo ni mzuri au mumeo ni mzuri. Dalili nyingine, kusinzia sana au kusikia kisunzi ambayo tunasema ni kizunguzungu, bosi kukuchukia kazini au kushindwa kazi kabisa, kuwa na mikosi hapa na pale, kupata pesa haikai, hata upate milioni 100 haikai, upate milioni 2 hazikai. Hizo ni dalili za mtu mwenye shetani wa kijini. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, sipendi niseme mengi, namba zetu za simu ziko hapo chini. Kama una dalili hizo, basi wewe tupigie namba zetu za simu, tutakusaidia popote ulipo tu. Tunatuma huduma zetu kwa DHL. Naam, kama kuna maswali huko, tunaomba maswali.
Hakuna.
Nafikiri muda wetu unakwenda. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Kwa haya machache tulizike na leo, darasa yetu ni fupi, lakini biidhnillah insha Allah kesho tutaendelea na darasa nyingine ya kuzidi kutoa ufafanuzi za mtu Aliyeathiriwa na shetani wa kijini au na uchawi mwilini mwake. Mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Sheikh Mwaipopo TV unatufollow, unaweza ukaandika Sheikh Mwaipopo TV, utaendelea kuona vipindi vyetu mbalimbali. Una subscribe, una comment na una share. Kwa haya machache, nimwombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa imara na kutupa ufahamu uliokuwa mzuri wa kuelewa nini maana ya dini, nini maana ya Qur'ani na msaada wa kitabu hiki cha Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.